Tumshukuru Mungu. Mungu, asante kwa sababu tuko kwenye uwepo wako. Asante kwa sababu tuko kwenye uwepo wako chini ya wingu lako ambalo umetufunika nalo katika mlima huu na katika hema hii na saa hii na majira haya. Tunakushukuru mno kwa sababu ya uaminifu wako. Tuhudumie jinsi inavyokupendeza sisi na wale wote ambao tumeungana nao mahali popote pale walipo. Asante kwa sababu unasimama pamoja nasi kudhihirisha uwepo wako, kudhihirisha upendo wako, kudhihirisha kusudi lako lililo nalo kwa ajili yetu na kusudi la pale msalabani. Asante kwa uaminifu wako. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako kunena neno lako jinsi nipasavyo, kuliachilia ndani ya watoto wako na watumishi wako sawa sawa na jinsi ambavyo umekusudia chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Nami ninaomba e Bwana, mafuta mabichi, fresh anointing tena juu yangu kwa upya kwa siku ya leo, sawa sawa na kile ulichokikusudia. Sifa na heshima ni za kwako peke yako katika kile ambacho umeamua kukifanya katikati yetu. Tukuone e Bwana kuliko tulivyokuona jana. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Tunatarajia kutoka utukufu kwenda utukufu, kutoka imani kwenda imani, kutoka nguvu kwenda nguvu. Asante kwa ukuu wako. Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jeshi lako la malaika ambalo limesimama pamoja nasi na limejihuzurisha pamoja nasi kusimamia jambo hili sawasawa na jinsi ulivyolikusudia. Jina lako na litukuzwe milele, ambalo umeliweka ndani ya hao malaika ili wasimame pamoja nasi katika utumishi huu. Katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu tuhudumie kama ulivyotumwa kutuhudumia. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Ninachotaka kuzungumza na wewe kina kichwa kinasema faida za kupokea upako wa mfalme na kuhani mkuu Melkizedeki. Faida za kupokea upako wa mfalme na kuhani mkuu Melkizedeki wakati wa kushiriki chakula cha Bwana. Faida za kupokea upako wa mfalme na kuhani mkuu Melkizedeki wakati wa kushiriki chakula cha Bwana. Faida za kupokea upako wa mfalme na kuhani mkuu Melkizedeki wakati wa kushiriki chakula cha Bwana. Ule mstari wa Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 34, Paulo anaandika juu ya masuala yaliyoko ndani ya chakula cha Bwana. Ndani ya chakula cha Bwana. Ukisoma ule mstari wa 23 anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitoa mkate. Alafu anaendelea kuzungumza ambacho Bwana alimweleza. Lakini kuanzia ule mstari wa 17 kuna kitu cha msingi nataka uone pale. Anasema, lakini katika kuagiza si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Anaanza na sentensi hiyo, alafu anateremka anaanza kuzungumza juu ya chakula cha Bwana, akitueleza ya kwamba waliokuwa wanashiriki chakula cha Bwana kipindi kile na hasa kwenye kanisa la Korinto walikuwa wanajua kabisa kuna kitu cha kupokea wanaposhiriki chakula cha Bwana. Alichokuwa anataka kuwasaidia wasije wakapokea kitu kitakachowapa hasara, wapokee au wapate faida. Alijua ukisoma hii sentence vizuri utaona kabisa tu ya kwamba walikuwa wanajua kabisa kuna kitu cha kupokea saa kushiriki chakula cha Bwana.
Ila anazungumza nao, unaona yale matengenezo aliyokuwa anayaweka katika habari hii ni namna ya kuwasaidia waweze kupata faida wakati wanashiriki chakula cha Bwana na wasipate hasara. Kasome mpaka mwisho utaona hiyo. Nataka uone hiyo kwa makusudi, alafu tuende Mwanzo 14. Mwanzo 14 mstari wa 17 mpaka wa 23. Mwanzo 14 ule mstari wa 17 mpaka 23. Anasema hivi: Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma, akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii unaona jinsi ambavyo Melkizedeki, maandiko yanazungumza hapa jinsi ambavyo alikuja na vile viashiria ambavyo tunajua ni viashiria vya chakula cha Bwana, mkate na divai. Nataka tuone kitabu kile cha Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 unasema hivi: kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Kwa hiyo anamfananisha Melkizedeki yule aliyeonekana kwenye kile kitabu cha Mwanzo na huyu Yesu tunayemjua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya somo ambalo ni zuri sana unahitaji kusoma na kulifuatilia ni hili, ingawa si jepesi sana kulifuatilia, lakini naamini Mungu atakurahisishia kuweka vitu ambavyo itakuwa rahisi kufuatilia hili somo, kwa sababu lina sababu yake kuja kipindi hiki. Na wakati Mungu alipokuwa ananisemesha juu ya kuachilia somo hili kwenye chakula cha Bwana kwenye kongamano hili, ilikuwa miezi kadhaa iliyopita ndipo aliponisemesha na kuona ni vitu gani ambavyo angetaka tuachilie. Ni somo pana kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye ametupa kibali na kunipa mtiririko ambao unaweza kukusaidia ukapata kile ambacho Mungu amekikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kusoma na kufuatilia na kutafakari juu ya jambo hili, kuna maswali ambayo nilikuwa ninajiuliza. Wale ambao ni walimu wanajua kuna vitu vinavyomsaidia mwalimu kufundisha. Kati ya kitu kimojawapo ni maswali. Kwa hiyo kama unataka roho ya upako wa kufundisha ikufundishe kutoka kwa Bwana, jifunze kumuuliza Bwana Yesu maswali. Jifunze kumuuliza Bwana Yesu maswali. Ukimuuliza maswali anapata nafasi ya kujibu. Na ndio maana tukisoma wanafunzi walipokuwa wanapata nafasi ya kuuliza maswali, alikuwa na wajibu na kufundisha vitu vipana ambavyo wasingeuliza wasingepata. Na watu wengi sana wanaposoma Biblia huwa hawaulizi maswali. Na hawaulizi maswali kwa sababu wanafikiri wanasoma kitabu. Unaposoma Biblia husomi kitabu kwa jinsi ya unavyotazama kitabu.
Ni Mungu anaongea na wewe kwa njia ya maandiko. Ukitizama Biblia kwa staili hiyo itakurahisishia sana, kwa sababu utakuwa unajua uwepo wa Mungu uko hapo. Kwa sababu Mungu na neno huwezi kutenganisha. Na ndani yako ukishaanza kujizoeza namna hiyo, utakuwa unauliza maswali. Na ukiamini ya kwamba Mungu yuko hapo, upako ule ambao mafuta yaliyoko ndani yako, Biblia inasema yanawafundisha yote. Kati ya kipengele ambacho yanasubiri ni maswali kutoka kwako. Na kuna maswali kadha wa kadha ambayo nilimuuliza juu ya somo hili. Na mimi nataka nikumegee maswali matano tu ambayo yatakusaidia angalau kukutengenezea mahali pa kuanzia na wewe. Unaweza ukauliza zaidi, mimi niliuliza zaidi ya haya. Lakini angalau nikikupa matano yanakupa mfano mzuri. Ya kwanza, kwa nini Yesu amekuwa kuhani mfano wa Melkizedeki na sio mfano wa Haruni? Kwa nini Yesu amekuwa mfano wa Melkizedeki na si mfano wa Haruni? Kwa nini Yesu amekuwa mfano wa Melkizedeki au amefanyika kuwa mfano wa Melkizedeki? Inategemea unavyoandika Kiswahili chako. Waebrania sura ile ya 7 ule mstari wa 11 na wa 15 inasema hivi, Waebrania 7 mstari wa 11 na 15: basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Unaona hili swali ameuliza, na mimi nikauliza hili swali. Na nilipokuwa nauliza hili swali nilikuwa natarajia nipate majibu. Ule mstari wa 15 na wa 16 anasema, tena hayo tusemayo, kwenye Waebrania hiyo sura ya 7, tena hayo tusemayo ni zaidi sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Melkizedeki kiheshima ya kikuhani ana heshima kubwa kuliko Haruni. Na maandiko yanazungumza wazi kabisa juu ya tofauti zao. Ukiingia kwenye maandiko zina tofauti kubwa sana, kwa sababu kadri utakavyokuwa unasoma ndipo unaweza kuelewa. Kwa sababu usipojua tofauti za mfano wa, unajua anaposema mfano wa, kwenye Biblia yetu ya Kiingereza ya Kiswahili imetumia neno moja mfano, ambao ni karibu kidogo na neno lililotumika katika uandishi mwanzoni wa Biblia. Kwenye Kiingereza anatumia order, order of Aaron, order of Melchizedek. Lile neno order, tukizungumza kwa lugha ya kitafsiri kawaida kisentensi, ni mfumo ulio halali kisheria. Alafu kuna mfano, maana yake kwa kufanana na. Alafu ndani yake kuna mfumo halali. Kwa hiyo kwa kufanana na mfumo halali wa Melkizedeki. Na ukisoma kwenye Biblia utagundua maandiko yanatuambia hata mfumo wa Melkizedeki una sheria, lakini ina nafasi yake. Hii ya Aroni ilikuwa na sheria.
Sisi hatupokei kwa sheria, tunapokea kwa imani ile ya Melkizedeki. Kwa sababu Yesu si kuhani mkuu mfano wa Haruni. Majukumu yao yanaweza yakafanana kwa namna fulani hivi. Kazi yao kubwa ya kuhani ni kuomba, kuwakilisha. Lakini ngazi za maombi ya Haruni na ngazi za maombi ya Yesu na ngazi za maombi ya Melkizedeki ni tofauti. Nilitaka uone tu kidogo ili uweze kuingia. Kwa watu wengi sana wanapata shida sana wanapoanza kusoma ukuhani, alafu hawawezi kutofautisha kati ya ukuhani wa Haruni na ukuhani wa Melkizedeki. Kwa hiyo wanatembea kwa sheria ya kuhani Haruni badala ya kutafuta taratibu. Unaposema sheria, taratibu zilizowekwa za kuenenda katika huo ukuhani. Wachache sana wanasoma taratibu zilizoko kwa Melkizedeki, na kwa sababu hiyo hawaoni kile Mungu alichokikusudia kwenye huduma ya kikuhani. Swali la pili, haya ni maswali tu nimeona nichanganue tu ili na wewe upate kazi ya kuuliza. Kwa nini Melkizedeki alitokea kwa Ibrahim msimu aliyotokea? Kwa nini Melkizedeki alitokea kwenye msimu kama huo aliyomtokea Ibrahim? Ninachotamani uone hapo ni kwamba kuna msimu ulikuweko. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14 ule mstari wa 17 mpaka 24, nilianza kukusomea pale kuona alimtokea pale. Maandiko yanatueleza alimtokea pale, ndio tunamuona Melkizedeki akitokea mara ya kwanza. Nataka uone sasa Mwanzo sura ya 15. Ukipata nafasi soma mstari wa kwanza mpaka ule wa 16. Mimi ninachotaka ni kuonyeshe tu kimoja, kitu kidogo kimoja. Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 21. Wa 21. Lakini nataka kusoma pale mwanzoni kidogo. Anasema baada ya mambo hayo, baada ya mambo yapi? Yale ya sura ya 14 kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 24 ni mambo yanayohusu makutano waliokutana Melkizedeki na Ibrahim. Baada ya mambo hayo, ukitaka kujua msimu mpya unapoibuka kwenye Biblia, mwanzoni saa ingine huoni, lakini ona yanayotokea baada ya pale. Ona yanayotokea baada ya pale. Kwa sababu unaona kwenye sura ya 15 ndipo unaona Mungu akirasimisha agano. Kwa sababu kwenye sura ya 12 Mungu anamtokea Ibrahim, anazungumza naye kumuondoa alikokuwa na kumwahidi kumbariki. Na unaona jinsi ambavyo Ibrahim akienda pamoja na mtoto wa ndugu yake wakiendelea na maisha. Alafu unaona sura ya 13. Sura ya 13 unaona jinsi ambavyo wanatengana na ndugu yake Lutu, kwa sababu wamebarikiwa sana, wanatengana na ndugu yake. Alafu unaona Mungu akizungumza naye Ibrahim kuinua macho yake sasa. Na alipomweleza kitu cha namna hiyo, unaona kila mahali kwenye sura ya 12, sura ya 13, kila makutano au kila akisogea, Ibrahimu alikuwa anajenga madhabahu kuhakikisha mahusiano yake na Mungu hayapotei katika njia ile aliyokuwa anaenda. Alafu unaona inaingia sura ya 14 juu ya vile vita vilivyokuweko, kwa sababu yeye ametokea na Lutu yuko pale, wakaanza kupambana. Ndipo unaona Ule mstari wa 17, akitoka kupigana, na ndipo Melkizedeki anatokea. Alafu sura ya 15 unaona Mungu akirasimisha agano. Kwa nini Mungu aliachilia kitu cha Melkizedeki kipindi cha msimu mpya wa Ibrahim? Na kwa nini kimeibukia kama kilivyoibukia? Kwa nini isitokee? Kwa nini Melkizedeki asitokee mwanzoni kabisa pale alipokuwa anazungumza naye? Aseme nimekuja kukupokea wakati unaingia Kanaani. Humuoni Melkizedeki akitokea akimpokea? Ameenda kwa kusikia sauti ya Mungu, ameenda kwa imani. Biblia inatuambia akitafuta mji, akizunguka, akipita, na Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini kuna kitu cha tofauti kilichotokea baada ya kukutana na Melkizedeki. Unahitaji kutega sikio vizuri sana. Swali la tatu. Kwa nini chakula cha Bwana kwa kutumia mkate na divai na sio nyama ya kondoo na damu yake? Kwa nini mkate na divai? Kwa nini na sio nyama ya kondoo na damu yake? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali nilijiuliza. Ni swali nilijiuliza. Anasema Mwakasege ulijiuliza kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote ambaye anajua na kufuatilia sakramenti tunayokwenda nayo ndani ya kanisa, makanisa mbalimbali dunia nzima, watu wengi sana wanaitizama kutoka kitabu kile cha Kutoka sura ya 12. Wengine hawafiki huko, wanaanzia tu Yesu alipokuwa anajiandaa kwenda kusulubiwa, aliposhiriki nao Pasaka ile ya mwisho. Sasa ukianzia pia pale hutajua kwa nini alishiriki nao siku ya Pasaka, kwa sababu Pasaka haikuja na sakramenti. Pasaka ilipokuja kule, Mungu alikuwa anataka kuwatoa utumwani, alafu akatumia sakramenti kama ishara ya kuwatoa. Sasa unisikilize vizuri. Yesu alipokuwa anawashirikisha sakramenti wanafunzi wake kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa nao akisafiri nao, lakini hakuna Pasaka aliyoshirikiana nao isipokuwa Pasaka ya mwisho. Na wasomaji wa Biblia wanajua ya kwamba Wayahudi lazima washiriki Pasaka kila mwaka mpaka leo. Kwa nini hakushiriki nao ile miaka mingine aliyokuwa nao kama wanafunzi wake? Alafu akasubiri mpaka hii ya mwisho, akasema nimetamani sana kuila Pasaka. Maana yake alikuwa na kiu nayo kwa muda mrefu. Kilichonifikirisha mimi, kwa nini hawakushiriki kama ilivyokuwa kawaida? Maana wanaposhiriki ni kunakuwa na kondoo na nyama. Ndivyo ilivyokuwa kwenye Kutoka sura ya 12, na ndivyo walivyoendelea nayo, na wakaendelea nayo kwa namna ambavyo baadaye unaona kunakuwa na mkate usiotiwa chachu na nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilipofika Melkizedeki akaja na mkate na divai. Kwa nini mkate na divai? Kwa nini mkate na divai? Maana angeweza kuja mikono mitupu, angeweza kubeba vitu vingine. Kwa nini ishara ya hivyo vitu viwili viwe ishara kubwa ya chakula cha Bwana? Kwa sababu ndicho kinachotupa kujua ya kwamba Melkizedeki alikuja kumshirikisha Ibrahim chakula cha Bwana, kwa sababu hii sura ya 15 Mungu alikuwa anarasimisha agano, na Yesu alikuwa anasubiri akienda msalabani arasimishe agano jipya liwe rasmi kwa kusulubiwa. Akashiriki chakula hapa, akagawa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu niliona hapo nilipouliza hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Swali la 4, kwa nini sadaka tena ya fungu la 10? Kwa nini sadaka tena ya fungu la 10? Kwa nini sadaka tena ile ya fungu la 10? Kwenye Mwanzo 14 ule mstari wa 18 mpaka wa 20. Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka wa 20. Anazungumza juu ya Melkizedeki kuja na mkate na divai. Alafu anazungumza kwenye ule mstari wa 20 ya kwamba Ibrahim alimpa fungu la 10 la vitu vyote ambavyo alikuwa ametoka navyo, ameviteka nyara katika mapambano aliyokuwa nayo. Unaona hilo wazo pia kwenye Waebrania sura ya 7, mwandishi akizungumza juu ya makutano ya Ibrahim na Melkizedeki. Swali nililokuja nalo mbele za Mungu, kwa nini fungu la 10? Okay, kwa swali ambalo ni la kawaida kwako sasa, kwa nini sadaka wakati wa sacrament? Maana makanisa mengi sana yanaposhiriki sacrament kuna sadaka ya sacrament. Kunakuwa na sadaka zingine katika ibada zipo, lakini kama ni siku ya sacrament kunakuwa na sadaka ya sacrament. Swali ni kwa nini sadaka ya sacrament? Kwa nini kusiwe tu na sadaka ambayo zinaendelea? Si ni sehemu ya ibada? Kwa nini ghafla unaona kabisa pamoja na kwamba kuna ibada inaendelea, kunapokuwa na chakula cha Bwana ni ibada ndani ya ibada. Kwa hiyo na yenyewe inakuwa na sadaka ndani. Swali linakuja, kwa nini sadaka wakati wa sacrament? Maana ni kitu cha msingi ambacho unaweza kuelewa. Ibrahim hakuhubiriwa kama tunavyohubiriwa na kufundishwa hapa. Kuna namna ambavyo Mungu aliweka jambo hili na ufunuo ndani yake. Kwa hiyo inamaanisha alienda kwa kufunuliwa kwamba bebe sadaka. Maandiko hayatuambii kama kulikuwa na taarifa ya kwamba utakutana na Melkizedeki. Lakini alipokutana na Melkizedeki akakuta na huyu Melkizedeki amekuja na mkate na divai, na huyu amekuja na sadaka. Hiyo combination ina kitu gani ndani? Huu muunganiko una nini? Nilimuuliza Mungu hilo swali na akanijibu. Swali la 5, mimi nakupa tu ya kukusaidia kama unataka kusoma ili somo kwa upana, kwa wale ambao wanataka kujisomea zaidi, kwa sababu najua si kila mtu anapendaga kujisomea zaidi vitu vya Biblia. Swali la 5, tuna vitu gani vya kupata kwa Melkizedeki na tutavipataje? Tuna vitu gani vya kupata kwa Melkizedeki na tunavipataje? Tuna vitu gani vya kupata kwa Melkizedeki na tunavipataje? Kwa lugha ya sasa nikizungumza juu ya Melkizedeki, weka picha ya Yesu hapo, kwa sababu inasema habari za Yesu. Wale ambao wanasoma habari za Yesu kabla hajaitwa Yesu au kujifunua kwa Yesu katika maisha ya Agano la Kale, ambako, unisikilize vizuri, ambako wale mitume walipokuwa wanahubiri Injili hawakuwa na Agano Jipya tunalosoma sisi.
Wao ndio walitumika kuandika angalau vile vitabu vya mwanzoni vya Injili. Unisikilize vizuri. Kasome habari za Paulo, kasome habari za Petro, kasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Uangalie walikuwa wanatumia kitu gani kumhubiri Kristo. Walikuwa wanatumia vyuo vya Agano la Kale. Walikuwa wanachukua kitabu cha Isaya, wanachukua manabii, wanachukua Torati, wanamtafuta Yesu kule ndani, wanampata. Alafu wanamhubiri na kuwashuhudia watu kwamba huyo ndiye Kristo. Tunaenda sawa sawa. Kwa ni hatari sana kwa mtu yeyote ambaye anasoma Biblia alafu akadharau Agano la Kale. Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanaona Agano la Kale sio sehemu yao. Na ukishaona namna hiyo unajipunja kitu kikubwa sana. Unajipunja kitu kikubwa sana. Ni sawa sana kujenga nyumba hewani. Kwa sababu msingi wa Agano Jipya ni Agano la Kale. Yesu asingetokea kama kusingekuwa na mwanzo kwake huko. Tunaenda sawa sawa. Lazima ufahamu hivi ili uweze kuelewa. Na kitakuwa ni kitu kizuri sana na kitakujengea imani kubwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, tukusaidia ujue kwa nini niliuliza hili swali kwa Mungu. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia, Yesu anapofunuliwa kwetu katika Agano Jipya, amefunuliwa kwa namna nyingi sana sana ambayo si watu wengi sana wanapata nafasi ya kuifuatilia kwa nini amefunuliwa kama alivyofunuliwa. Kwa mfano, angalia kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza. Kuna wakati nilisoma hapo alafu macho yangu yakaganda hapo. Nikajua Roho Mtakatifu ana kitu ananionyesha. Inasema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Unaelewa maana yake nini? Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Alafu kuna mahali pengine anaitwa mwana wa Mungu. Mahali pengine anaitwa mwana wa Adam. Alafu mahali pengine Melkizedeki au mithili ya Melkizedeki, mfano wa Melkizedeki. Unaelewa maana yake nini? Maana yake ni hii, unisikilize itakusaidia. Alipokufa pale msalabani, alitoa uhalali. Unisikilize. Alitoa uhalali na njia ya sisi tunaomwamini Kristo sasa tuweze kupata vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani ya Ibrahim, lakini ni vya kwetu. Hatuwezi tukavipata isipokuwa tuko ndani ya Kristo. Na ili tuvipate ndani ya Kristo, lazima kuwe na muunganiko wa Kristo na Ibrahim kama mrithi. Tunaenda sawa sawa? Wengine hawajadaka. Ninaingia ndani kidogo. Chakula kigumu ni cha watu wazima. Usipopata nafasi ya kupata chakula kigumu cha neno la Mungu, ujue Mungu anatazama hujafikia mahali pa kuanza kukua sasa na kutafuna. Ukishaona Mungu anateremsha vitu vya namna hii, unasogea pazuri. Daka vizuri ninavyokuambia itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maandiko yanatuambia kabisa tukiwa ndani ya Kristo sisi ni uzao wa Ibrahim sawa sawa na ahadi, ni warithi. Tunaenda sawa? Saa ingine nikifikaga Israel nagusa ile ardhi na kuisemesha na kuiambia, pamoja na kwamba kisheria mimi sio raia wa nchi, sina passport ya Israel, mimi ni raia wa Tanzania, lakini kiurithi mimi ni uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo ardhi, angalia, Mimi ni uzao wa Ibrahim. Nimekuja kutembelea nyumbani kwetu huku. Naye unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Nazungumza uweze kuelewa. Biblia inaposema sisi ni uzao wa Ibrahim sawa sawa na ahadi ndani ya Kristo, Ibrahimu alirithishwa kitu gani? Biblia inasema alirithishwa ulimwengu. Sasa hilo ni somo lingine, lakini cheki ndani ya Daudi. Ndani ya Daudi Mungu aliweka kitu gani? Kitu gani Mungu alichoteremsha ndani ya Daudi ambacho kikamfanya Yesu achukue? Daudi alipokuwa anaahidiwa ya kwamba hatakosa mtu wa kukaa kwenye hiki kiti, kwa sababu kiti cha ufalme Mungu amekiteremsha kupitia kwa Daudi. Ufalme kapitisha kwenye agano lake na Musa. Tunaenda sawa sawa. Hallelujah. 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 Kwa hiyo nisikilize vizuri. Yesu anapoitwa mwana wa Daudi, maana yake sisi tuna vitu tunavyovihitaji kutoka kwenye vile alivyopewa Daudi na tutavipata ndani ya Kristo kwa imani. Tunaenda sawa sawa. Okay, ngoja nijaribu iliyo nyepesi. Yesu anapoitwa mwana wa Mungu, na ndio maana kinawasumbua sana watu, kwa sababu neno mwana wa Mungu anaitiwa huku, haitiwi kule mbinguni. Au hujasoma Biblia yako? Kule mbinguni Biblia inasema yuko Mungu, Neno na Roho, naye Neno akafanyika mwili. Sasa umenielewa sawa? Mungu akitoa sauti yake kule juu kuzungumza huku chini, anasema huyu ni mwanangu mpendwa, mwana wa Mungu. Ili tujue ya kwamba kuna urithi aliopewa wa kiungu ambao na sisi tunatakiwa tuupate tukiwa ndani yake. Tunaenda sawa sawa. Okay, ngoja nijaribu kingine. Yesu alijiita mwana wa Adamu. Alipojiita mwana wa Adamu, alitaka tujue kabisa kwamba kuna kitu ambacho Adamu alipewa na dhambi ilipoingia kikapotea, na Mungu bado anataka tukipate. Ndio maana anaitwa Adamu wa mwisho. Hallelujah. Hallelujah. Angekufa msalabani tu kama mwana wa Mungu tungepunjwa. Unasema tungepungwaje? Kwa sababu asingeweza kutuwakilisha. Akiwa mwana wa Adamu anatuwakilisha. Anachukua ubinadamu kabisa, anajaribiwa kama sisi. Anaweza akawa sasa upande wa Ibrahimu kama mtoto, kwa Adamu kama mtoto. Kwa hiyo anapopata majaribu, anapata majaribu kama mwanadamu mwingine wowote. Angekuwa kama mwana wa Mungu asingesema roho ilaze lakini mwili ni dhaifu. Kwa sababu ule udhaifu aliopata wa mwili ni mwili kama wa kibinadamu. Alikuwa anasikia kama mwanadamu kabisa. Alikuwa anakasirika. Na alikuwa mkali kweli akikasirika. Alikuwa anasikia njaa. Ule ulikuwa ni ubinadamu alikuwa amebeba, na ulikuwa ni wa muhimu sana ili tuwe na mtu ambaye anaweza kuchukuliana na sisi katika madhaifu tulio nayo. Tunaweza tukaenda kwake tukajua kabisa atatuelewa kwa sababu amepitia kama alivyopitia. Lakini kuna vitu alivyobeba ambavyo Adamu alipewa kwa ajili ya ulimwengu huu. Unasema vitu kama kitu gani? Biblia inasema Adamu alipewa kumiliki na kutawala vitu vilivyoko kwa ulimwenguni na akapoteza. Na ndio maana Mungu anasema ombeni ufalme wake uje, kwa sababu uliondoka wakati Adamu ametenda dhambi. Sio tu kwamba walimkataa Mungu, sio tu kwamba walimkataa Yesu ndani yao. Unasema unajuaje walimkataa Yesu? Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo inamaanisha hata Adamu alifanyika ndani ya Kristo.
Kwa hiyo wakati wanamkataa Mungu, walikataa sura ya Mungu, na Yesu ni sura ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Okay, baada ya kukueleza hivyo, sasa unaweza kuelewa. Yesu akiitwa Melkizedeki ana kitu cha kutupa kutoka kwa Melkizedeki. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Ngoja nikuonyeshe kitu pale. Sura ya 14. Mwanzo 14 mstari ule wa 18 na wa 19. Anasema hivi: na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani mkuu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Biblia inasema hivi, alikuja, kitu cha kwanza sacrament mkononi mwake, mkate na divai. Alafu alibeba na baraka ambazo huyu anaposhiriki mkate na divai kuna baraka iliyosemewa. Tunaenda sawa sawa? Kuna baraka iliyosemewa. Baraka maana yake nini? To empower, kukuwezesha. Sasa unisikilize, tunavipataje leo? Maana kuna baraka kule ndani. Tunazipataje leo? Baraka maana yake nini? Kuwezeshwa. Okay, kitu gani Mungu ametupa cha kutuwezesha kimungu? Ni upako wa Roho Mtakatifu. Kazi ya upako wa Roho Mtakatifu ni kutuwezesha. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti ya upako. Kwa hiyo kuna kuwezeshwa tofauti tofauti. Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini ndani yake ana aina tofauti za upako. Na kwa sababu hiyo ndio maana umeona nimeanza na kusema faida za kupokea upako wa mfalme na kuhani mkuu Melkizedeki. Kwenye ule mstari wa 18 Mwanzo 14, ni kuonyesha kitu ambacho watu wengi sana wakisoma kinafunikwa, hawaoni. Na wakikiona wanakipita tu bila kukifuatilizia. Angalia ule mstari wa 18. Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Twende kwenye sura ya 7. Sura ya 7 ya kitabu cha Waebrania. Uone hili jambo likijitokeza tena. Sura ya 7. Sura ya 7 ya kitabu cha Waebrania, ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini kuna mambo machache nataka uone pale, alafu tunasogea. Oh, leo ni siku nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Waebrania sura ya 7. Nataka tuende vizuri. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim. Umewahi kujiuliza kwa nini watu wanasisitiza Melkizedeki kama kuhani mkuu na hawasemi kama mfalme? Na nimekuonyesha sehemu mbili kabisa inaonyesha wazi kabisa msisitizo ambao Mungu anao kwa Melkizedeki. Tumuone kwanza kama mfalme, alafu ndipo tumuone kama kuhani. Unasema unajuaje? Ndivyo ilivyoandikwa. Ukienda kwenye ile ya 14 inaanza hivyo hivyo. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu. Sasa cheki, mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, lakini ni mfalme kwanza. Unasema unaipata wapi? Kwenye Waebrania sura ile ya 7. Angalia ule mstari wa pili. Kwa sababu hata ukianzia ule wa kwanza anakuambia huyo mfalme wa Salemu Alafu ndipo inakuja kuhani wa Mungu aliye juu. Angalia mstari wa pili, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza, hebu sema kwanza. Hebu sema kwanza. Maana yake ni la mwanzo. Anasema hivi, tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Tena ni mfalme wa Salem, maana yake mfalme wa amani. Alafu anaendelea, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyu adumu kuhani milele. Nataka uone ule msisitizo. Kwa nini nakueleza huo msisitizo? Kwa sababu kama alimbariki, inamaanisha kuna vitu ambavyo vilikuwa kwenye nafasi yake kama mfalme. Kwanza kama mfalme wa haki, na tena kama mfalme wa amani. Alafu ndipo kuna vitu vya kikuhani unapewa. Sasa mara nyingi tunasisitiza tu vya kikuhani na hatujajua ya kwamba hii ya kikuhani ni ya muhimu ya kutusaidia kuhakikisha ya kwamba tunakamua na kutoa vilivyoko ndani ya nafasi ya mfalme wa haki na mfalme wa amani. Kwa hiyo unisikilize, akiwa kuhani bila kuwa mfalme, kuna kitu tunakosa kikubwa. Sasa ninachokueleza hapo, nilikuwa nakwambia maswali. Sijaanza kufundisha, sema hajaanza kufundisha. Ninakueleza maswali ambayo nilikuwa namuuliza Mungu ili anijibu, na niliuliza mengine mengi, sitaki kukwambia sasa maana hayatahusiana na hiki kitu, lakini niliona nieleze hili kwa sababu ninajua hapa kuna watumishi wengi sana na kuna wengi sana wanaonisikiliza. Hakuna ubaya wote kummegea mwenzako kinachokusaidia kuchimba ndani ya Biblia. Kwa hiyo naamini na wewe unaweza ukaenda kwa Mungu na maswali. Mimi nimekueleza ya kwangu na alinijibu yote, na ilizaa kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ninaposema faida. Maana kama kuna kupokea, na Paulo anasema sitaki mkutanike kwa hasara, inamaanisha anataka tukutanike kwa faida. Inamaanisha kuna faida kwenye sacrament. Na kama kuna faida kwenye sacrament, inamaanisha kuna aina ya upako ambao unaachiliwaga kwenye sacrament kufuatana na mstari, unisikilize, kufuatana na mstari unaopewa kusimamia sacrament ya siku hiyo. Tatizo ni kwamba watu wanatumiaga mstari mmoja tu au miwili basi imeisha. Lakini ukienda kwenye Biblia ukasoma sacrament imewakilishwa wapi, unakuta mistari mingi sana. Na ukishakuwa na mistari ya namna hiyo, utaona vitu ambavyo Mungu amevikusudia vikubwa. Ninatayarisha material ya kitabu cha sacrament, meza ya Bwana, namna ya kupata faida kule ndani. Nimeshaorodhesha karibu faida zinafika 30, na ninaendelea kuziweka pole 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 pole, ili Mungu akikupa mstari kwa ajili ya sacrament, akakupa mstari, usishtuke ukautupa pembeni ukasema, hii mbona sijai kusikia kanisani wakitumia huu mstari kwa ajili ya sacrament. Inategemea kanisani Mungu amewaongoza mstari upi. Kwa usigombane nao. Wewe kama Mungu akikupa huo ni sawa, asipokupa huo kakupa mwingine. Tunapokea sacrament kwa njia ya imani, kumbuka hilo. Na huwezi kupokea kwa njia ya imani isipokuwa kuna neno lililoweka imani. Hatushiriki sacrament kwa mazoea. Kushiriki sacrament kwa mazoea ni kukosa kilichowekwa ndani. Huwezi kupokea, huwezi kupata, unaenda pale kutimiza ili mradi tu. Ndio maana pamoja na kwamba unaona tunakuwa na sacrament kila kongamano tunalokuwa nalo tangu unafikiri kongamano la tatu Mungu alipotusemesha au la nne, ni lazima kila mwaka niende mbele za Bwana nimuulize juu ya jambo hili, na ni kitu gani ambacho anataka kifanyike kwenye sacrament ya mwaka unaofuata au mwaka Ule tunaofanya kitu. Na Mungu ananisemesha. Kwa sababu kama hana kitu cha kutupa, kwa nini sacrament? Wengine bado hawajanisikia. Nasema hivi, kama Mungu hana cha kutupa kwenye sacrament, sacrament ya nini? Wengine bado hawajadaka. Nani anakulaga chakula kama hakina faida ndani? Kama huna unachopata kwenye lunch, lunch ya nini? Ha? Kama hakuna kitu unachopata kwenye breakfast, breakfast ya nini? Wengine bado hawajataka. Unasikiliza, itakusaidia hii. Biblia inazungumza juu ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana yake kama unashiriki kwa imani, kuna kitu unatarajia. Okay, unatarajia nini? Sasa watu wengine watakwambia natarajia kushiriki. Hakuna mtu ambaye anaenda kula chakula akitarajia kula chakula. Ndio maana huwezi kula chakula chochote tu. Ukienda hospitali watakuuliza chakula unachokula. Kwa nini? Kuna vitu wanataka upate kwenye aina ya chakula unachokula. Sasa kwa nini unafikiri Mungu anaweza tu akatushirikisha tu kama vile ni kitu cha kawaida, tunaweza tukakitania tania tu tukakiacha tu? Si kitu cha mchezo namna hiyo. Nilishangaa sana wakati tulipokuwa tunaanza, ndipo nikagundua kwamba kuna makanisa mengine, sikutaka hata kuuliza majina yake, ambayo hawashiriki sacrament. Sasa wanasema kweli kuna makanisa hayashiriki sacrament? Yapo. Wengine wanashirikishwa baada ya Wakristo kutishia kwa mchungaji wao kwamba hujatushirikisha sacrament muda mrefu, tumesikia kanisa la jirani wana sacrament wiki ijayo. Kwa hiyo utatusamehe sana kama hakutakuwa na sacrament hapa wiki ijayo, tutaenda kusali kule tushiriki sacrament, tutarudi Jumapili ile nyingine kanisani. Mchungaji akishaona namna hiyo anasema okay, tutakuwa na sacrament Jumapili ijayo. Kwa hiyo anawashirikisha sacrament ili Wakristo wasiende kanisa lingine. Mungu hakuweka sacrament ili usihame kanisa. Kuna kitu cha zaidi. Hallelujah. Okay, ngoja niseme faida chache. Maana kama kuna kitu cha kupata kama alimbariki, hebu tuangalie ndani ya hizo baraka zilizoko ni kitu gani. Mungu anisaidie kukuwekea tu summary kidogo, ikutengenezee kitu utakapokuwa unashiriki sacrament, utarajie hizo faida kupata. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, utakaposhiriki sacrament siku ya leo, tarajia kupata baadhi ya hizi faida au faida zote Mungu akupe. Nia ni kukujengea imani. Imani huja kwa kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Faida ya kwanza, mioyo yetu ipate msaada wa Mungu. Mioyo yetu ipate msaada wa Mungu wa kuunganisha na kuyatazama maisha kwa jicho la kiroho. Mioyo yetu ipate msaada wa Mungu wa kuunganisha na kuyatazama maisha kwa jicho la kiroho. Mioyo yetu ipate msaada wa Mungu wa kuunganisha na kuyatazama maisha kwa jicho la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile Mwanzo 14 ule mstari wa 18, kuna kitu nimekuonyesha pale nilipokuwa nakupa lile swali la 5. Anasema ni mfalme wa Salemu na ni kuhani pia. Okay, ufalme unawakilisha kitu gani na ukuhani unawakilisha kitu gani? Tungezungumza kwa lugha ambayo watu wengi sana wanaelewa, tungesema kitu cha kuhani ni kitu cha kiroho. Kitu cha mfalme ni cha Kaisari.
Wale wanaojua Kiingereza wengi wataita kitu cha mfalme ni secular na kitu cha kuhani ni spiritual. Huipati hiyo lugha ndani ya Biblia, sijui umeitoa wapi, lakini haiko. Biblia inasema hivi, alipotokea alikuwa mfalme kwanza, alafu amebeba na ukuhani. Na Waebrania ile sura ya 7 tuliyosoma anasema jina lake kwanza maana yake mfalme wa haki, alafu mfalme wa amani. Unaweza ukakaa hapo, kila kipengele ninachokupa unaweza ukakaa nacho kwa ndani ukafuatilia. Biblia inazungumza juu ya kiti cha mfalme, msingi wake ni haki na amani. Imebeba hivyo vitu kama msingi wake. Imebeba hivyo vitu kama msingi wake ili uweze kuelewa. Na Mungu alipokuwa anajifunua kwa njia ya Melkizedeki, kwa nini? Kwa sababu huyu ndugu anakuja kutembea kwenye agano na Mungu, agano ambalo Mungu atambariki kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya kawaida na maisha ya kiroho. Sasa unisikilize, hakutaka atenganishe. Anapoyatazama maisha yake aseme haya ni ya Kaisari, haya ni ya kiroho. Ukishaenda namna hiyo kuna vitu utaona. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Najaribu kukueleza kilichokuwa ndani ya chakula cha Bwana. Unasema umekionaje? Kwa sababu ya yule aliyekileta. Nani amekileta? Melkizedeki. Alikuwa na cheo gani? Mfalme na kuhani. Na kwa sababu hiyo alikuwa amebeba vitu vyote ndani ya kile chakula. Tunaenda sawa sawa. Na kitu kimoja alichokuja nacho saa ile ni kumsaidia huyu ndugu kugusa macho yake ya ndani, ili yawe yanatazama mambo yote, mambo yote, unisikilize, mambo yote kutoka kwenye jicho la kiroho. Unasema ni kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Na usijue ni kwa kitu gani kinatokea. Hebu angalia kile kitabu cha Wakorinto wa pili, labda utaelewa hiyo haraka. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, ile sura ya 5 mstari ule wa 15 mpaka 17. Wakorinto wa pili. My. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17, mstari wa 15 mpaka wa 17. Anasema hivi. Angalia vizuri. Tena alikufa. Sasa kumbuka hii, Melkizedeki ni Yesu. Tunaenda sawa? Ukienda namna hii itakurahisishia sana. Kwa sababu saa nyingine ukimtaja Melkizedeki, watu wanaenda haraka kwa Ibrahim alafu hawamuoni Yesu ndani yake. Na kwa sababu hiyo wanashindwa kuunganisha na msalaba na wanashindwa kuunganisha na chakula cha Bwana. Sasa unisikiliza, anasema tena alikufa kwa ajili ya wote. Sasa angalia, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo inaua kusudi la wewe kuishi kibinafsi. Ukishaingia ndani ya Kristo unaishi kwa ajili yake, sio kwa ajili ya nafsi yako. Kwa ajili yake nani? Yeye aliyekufa kwa ajili yako. Tunaenda sawa sawa. Alafu anaendelea mstari wa 16, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Kwa nini? Kwa sababu kabla Yesu hajafa na kufufuka, yeye mwenyewe alisema Nyinyi Wayunani kadha wa kadha mnataka kunifahamu. Subirini chembe ya ngano ianguke. Chembe ya ngano ikianguka, ikafa, ikaota, ndipo mtanijua mimi ni nani, kwa sababu kuna kitu kimefichwa ndani yangu ambacho hamtakiona mpaka nimepita msalabani. Sasa maandiko yanasema hawa jamaa baada ya kupita msalabani wakaokoka sasa, wakakutana na nguvu za Mungu zilizoingia ndani yao, zikagusa macho yao. Sasa Paulo anaandika hivi, tulimfahamu Yesu kwa jinsi ya mwili kabla hatujaokoka, lakini sasa hatumfahamu kwa jinsi hiyo, tunamtazama kwa jinsi ya rohoni. Haleluya, haleluya. Maana yake ni kwamba kila kitu sasa hatukitazami kwa jinsi ya mwili, tunakitazama kwa jinsi ya rohoni. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Kuna watu wengine wakienda kwenye biashara wanajua hawako kwenye kiroho. Wakienda kazini, ofisini, utasikia naenda kwa Kaisari. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Marko 12. Si unaufahamu ule mstari wa 17? Sijaufahamu, sijausoma. Hakuna mtu aliyeokoka asiyeujua. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa angalia Marko 12, Marko 12 mstari ule wa 13 mpaka 17. Marko 12 kuanzia ule mstari wa 13 mpaka 17. Ngoja nisome uone kitu pale. Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherode ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari nione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii au anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabia sana. Sasa watu wengi sana wakisoma namna hii wanasema Yesu aligawa vitu vya Kaisari na vitu vya Mungu. Kwa hiyo wanaita vya Kaisari vya mwili, vya Mungu ndio vya kiroho. Haina shida, unaweza ukawa na hiyo tafsiri, sigombani na wewe na hiyo tafsiri. Mimi nataka uone kingine kilichoko ndani, kilichoko ndani kitakachokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifuatilia ile habari iliyoko pale unaona kitu cha ajabu sana. Yesu anasema, nileteeni hiyo sarafu, nileteeni hiyo sarafu, nileteeni hiyo sarafu. Alichokuwa anatafuta kitu gani? Anajaribu kuwatazamisha kwamba katika hivyo vitu mnavyovitazama, mkivitenganisha tu mnakamatwa na mtego ambao wale watu walikuwa wamekusudia kumtega, kwa sababu hawakuja kumuuliza, kwa sababu walikuwa na shida swali. Wengine bado hawajadaka. Unisikilize. Watu wengi sana hutawakamata kanisani, hutawakamata kwenye vitu vya kiroho kwa jinsi tunavyoviweka. Utawakamatia ofisini, utawakamatia kazini, utawakamatia kwenye biashara, utawakamatia kwenye kilimo, kwenye miradi yao, utawakamata. Kwa nini? Kwa sababu wakitizama ile sarafu hawajui kitu ambacho Yesu alikuwa anafanya. Yesu alikuwa anajibu unafiki wao, alikuwa anajibu mtego wao. Wengine bado hawajataka. Ngoja nikae upande huu. Umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi sana waliookoka wakiulizwa maswali ya kisiasa wanaingia kwenye mtego? Kwa sababu hawayatazami kiroho. Ngoja nijaribu kutoka hapa.
Ukimtazama kila mmoja kwa jicho la ndani, utamuona Mungu. Kama kuna mtego utajua. Haijalishi mtu anakuja kukuuliza ni swali la uchumi, ni swali la kisiasa. Ukishajifunza, unasoma gazeti, unaangalia TV, jifunze kutazama kwa jinsi ya rohoni. Maandiko yanakuambia wazi kabisa, wewe sio wa hapa. Unapokuwa umeokoka, umeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sio tu kwamba anabadilisha roho yako, anabadilisha mtazamo na namna ya kutafsiri vitu. Kwa sababu Mungu akianza kukubariki, kuna vitu vingine utakataa, utasema hivi ni vya Kaisari. Afadhali siku hizi kidogo mafundisho yamesaidia, watu wanafundisha sehemu mbalimbali, makanisa mbalimbali. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma ya walimu kuchipuka kwenye kanisa na makanisa mbalimbali. Lakini kulikuwa na kipindi zamani, ukivaa nguo nzuri zinapendeza na zina pesa nyingi, unaweza kuwekwa kikao. Unaweza kuwekwa kikao. Kwa nini? Wewe sio wa kiroho, unakimbilia vitu vya kimwili. Umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi sana wakiokoka wanaacha kazi? Wanasema tunaondoka kwa Kaisari, tunaenda kumtumikia Mungu. Sasa tukiondoka wote ofisini inakuwaje? Ufalme wa Mungu uje. Ndio maana Melkizedeki aliyekuwa kwanza mfalme anahitaji watu ofisini, kazini, anahitaji watu kwenye siasa, anahitaji kwenye biashara, anahitaji kwenye udereva, anahitaji kila eneo, anahitaji. Yeye ni mfalme, huko kote ni kwake. Sasa wote tukijikusanya tukaingia huko kanisani tukawahubiri, tutaanza kugombaniana vyeo, halafu havitoshi. Wewe unafikiri kwa nini vyeo saa nyingine walishaweka miaka kwamba ikifika hapa hatuachii? Kwa sababu waligundua siku hizi watu hawafi haraka, na kuna watu wanavitaka hivyo vyeo. Hallelujah. Hallelujah. Umewahi kufikiri mtu ambaye yuko ofisini anafagia kwenye ofisi, Mungu anamtazama kwa heshima yote, kwa sababu ni mtumishi wake kwenye ile nafasi. Kwa sababu si kila mtu anayeruhusiwa kuingia kwenye ile ofisi kufagia na kushika meza ya boss na kiti chake na kukitengeneza na kupiga deki kule ndani na kuhakikisha mapazia yamekaa sawa sawa ili bosi wake aje akae pale. Hiyo ni heshima kubwa kuliko unavyofikiri. Huo ni upako wa Elia, nitengenezeni njia. Sasa shida wewe ukisema hii sio ya kiroho, unataka ya kiroho uende kuhubiri. Ya kiroho ni kumsubiri bosi akiingia ofisini umchape injili. Lakini hujajua ile nafasi. Umebeba upako, umebeba nuru, umebeba neno lenye baraka. Kwa nini unaingia tu pale unafagia alafu unaondoka, unasahau nafasi ulio nayo? Uko chini ya kuhani mkuu, mfalme wa Melkizedeki, ambaye amebeba na kitu cha kifalme. Kwa hiyo ukishaingia tu ofisini, ule upako wa Melkizedeki utakukumbusha wajibu ulio nao. Ambia, ombea hii ofisi, ombea huyu bosi, huko anakotoka wamepambana na mke wake, muombea amani, awe na utulivu. Mbele yake kuna maamuzi mazito ambayo yanamhitaji utulivu. Unajikuta unaanza kuombea ndoa yake, unaanza kushangaa. Sasa akija usimuulize bosi, nyumbani kwako kuko salama? Usimuulize hayo maswali, wewe endelea kuomba. Hallelujah. Hallelujah. Unaona kesho ajaja anaumwa, kesho ajaja, anza kuombea kiti. Mungu amsaidie, amponye, ajifunue. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? House girl wa Naaman. Alipofika pale aligundua ya kwamba Ni wa kutoka kwa Melkizedeki. Akamtazama bosi wake na ukoma. Akasema, kule kwetu yuko nabii. Amesahau ya kwamba ametekwa. Amesahau kwamba ni mtumwa. Upako wa Melkizedeki unaingia pale na kumkumbusha mara moja kwamba alo, uko kazini. Hallelujah, hallelujah. Mimi nakwambia ukienda namna hiyo, maeneo ya kazi, maeneo ya biashara yatabadilika. Kwa sababu ule upako wa Melkizedeki utakuwa unaenda pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ni mfalme kwanza, alafu ni kuhani. Kwa nini? Kila unachokiona ni wajibu wako kama mtu wa Mungu kwa kuona kinatokea kwenye eneo la kazi, la biashara, na unahitaji Mungu akisimamie. Mungu amekupa upako wa kikuhani ambao unakusaidia uweze kuomba sawa sawa na kile kilikounganishwa na mfalme. Na kiliunganishwa na kitu gani? Chakula cha Bwana, chakula cha Bwana. Mungu alikuwa anatafuta kitu gani? Kumfungua macho ya ndani. Nakutanaga na watumishi wengi sana, wanasema napata shida sana, nikiacha kazi nataka kwenda kumtumikia Mungu, natumika vizuri sana, lakini hali ya uchumi inakuwa mbaya. Kwa hiyo ninatafuta kazi tena, natafuta kazi tena. Nikikaa kwenye kazi, utumishi huku ndani na wito unanivuruga, narudi tena hivi. Kwa hiyo wako hapo katikati wanakimbia. Alafu akaniuliza, wewe unafanyaje? Nikamwambia mimi sina hayo maswali. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia tatizo lako unafikiri ukiwa kazini humtumikie Mungu isipokuwa kuhubiri. Hilo ndio tatizo lililopata. Wewe mahangaiko yako ya nini? Kama Mungu anataka ufanye kazi hapa, atakupa amani na utulivu na atakulisha hapo. Wengine bado hawajadaka. Elia aliambiwa hivi, nenda kwenye kijito kakae huko. Baraka ziko mwisho wa utii. At the end of your obedience. Haiko mwanzoni, iko mwishoni. You obey, you get blessed. Kwa hiyo alipokisema akambarikia, usije ukafikiri ni kitu tu kinatoka mbinguni unawekewa mfukoni. Unapewa maelekezo ya kufanya. Ukitii zile baraka inatokea. Kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote Elia angelishwa na kunguru nje ya kwenye kile kijito, kwa sababu kunguru angekuwa anaenda anamsubiri pale kwenye kijito, na huyu jamaa hajafika. Huko aliko anapiga kelele, Mungu mbona umenisahau? Mungu anasema nilikwambia uende wapi? Kwenye kijito. Ai, kunguru nimemtuma pale ana chakula chako. Kwa nini usimbadilishie ruti? Kate kona kutoka kule aje nilipo. Mungu afanye kazi namna hiyo. Unajua tumemfanya Mungu kama mtumishi wa kwetu. Tunamgeuza geuza tu hivi, Kwamba nikiwa popote pale anaweza akanifuata tu. No, Biblia inasema pale alipo ndipo na mtumishi wake atakapokuwa. Sio mtumishi wake alipo ndipo Yesu anamfuata. Hii kitu hakipo. Karabashandarabakara. Kwa hiyo jiandae kupokea kutoka kwa Bwana. Kama hutaki macho yako yabadilike, usishiriki chakula cha Bwana leo. Lakini kama unataka Mungu aguse macho yako, Mungu atakufanyia kitu cha kukusaidia. Wengine wanajua ushuhuda wa jinsi Mungu alivyokuwa ananiita pale mwanzoni. Nilitamani sana kuwa mchungaji, lakini sikutamani kuwa mchungaji kwa sababu ya huduma. Nilikuwa nataka niwe mchungaji kwa sababu saa hiyo nilikuwa najua wachungaji ndio wenye watu. Kwa mimi nilikuwa nataka watu wa kuwasemea vitu ninavyovisikia moyoni. Nasema Mwakasege unaongea kitu gani? Ni ngumu sana, unajua wachungaji ndio wenye kondoo. Mwalimu hana kondoo, mwinjilisti hana kondoo. Mtume kazi yake kuanzisha kanisa, anatakiwa aachie kondoo kwa mchungaji, anaendelea tena anaanzisha mahali pengine. Kama ukizungumza juu ya utume wa kupanda makanisa, kuna utume wa namna nyingi, lakini mchungaji Ndiye aliyepewa wajibu wa kulisha na kuchunga kondoo. Kwa hiyo hata Mungu anapotutazama anatazama kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, sio kama kondoo wasiokuwa na mwalimu, sio kama kondoo ndio wanawajibika. Wengine bado hajadaka. Mchungaji ndio mwenye sauti, nani aongee kwenye madhabahu? Kwa hiyo akikunyima usikasirike, sio ya kwako. Kapewa wajibu kwa sababu kikitoka kitu chochote kwenye madhabahu ambacho kitaua kondoo, yeye ndio ataulizwa. Wewe umeondoka, umepewa na sadaka, lakini yeye ndio ataulizwa. Kwa ndio maana wanakuwa makini sana kuruhusu mtu wa kusimama kusema. Kwa hiyo usikasirike, ni wajibu wao. Kama vile mzazi yote tu, huwezi kuruhusu tu watoto wako wawe wanakula chakula kwa mtu yote anayetokea tu nyumbani kwako, anakuja nyumbani kwako, Bwana asifiwe watoto, amen, nimewaletea pipi, wanachukua. Anakuja mtu mwingine, Bwana asifiwe watoto, nimewaletea ndizi, chukua, wanachukua. Unajua kitu cha kwanza mzazi anasema usichukue chochote chakula kwa mgeni tu hivi hivi. Sasa kwa nini unafikiri mchungaji ataruhusu mhubiri tu yote kwa sababu tu anasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, apande kwenye madhabahu yake? Kwa wajibu hao hawaruhusiwi. Kwa hiyo usijaribu kuwakasirikia. Sasa mimi nilipojua hilo nikajua dawa ni mimi kuwa mchungaji. Ili nisiulize mtu na mimi niwe na kilaka cha kwangu. Nikiwa na mahali pa kujaribia mafundisho najaribia wa kwangu. Nikikosea nimekosea kwa wa kwangu. Nikaenda kutafuta mpaka nikaenda Makumira. Nikatembelea mpaka nyumba za kukaa watu ambao wameoa. Nikaonyeshwa zilivyo. Maana wakati huo nilikuwa nafanya kazi serikalini. Nikaonyeshwa zilivyo. Nikauliza na syllabus. Nikasema sasa mke wangu nikija naye huku sasa yeye ndo anafanya nini? Wakaniambia na masomo yao. Niliporudi kule nilikokuwa nakaa, Roho Mtakatifu akanisemesha, sikukuita kuwa mchungaji. Sikukuita kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akanieleza alichoniitia na jinsi atakavyofanya. Spidi yote ya kutaka kuacha kazi kuwa mchungaji ilikufa. Nikaanza kujifunza kuwa mtumishi wa Mungu pale nilipokuwa ofisini, afisa wa serikali, afisa mipango na udhibiti daraja la 3. Mke wangu ananikumbusha kuna A, afisa mipango na udhibiti daraja la 3 A. Ndio cheo nilichoanza nacho kazi. Nilijifunza kuingia ofisini. Tulikuwa tunafungua ofisi saa 1:30. Naingia ofisini nusu saa kabla, nafanya Bible study ya kwangu peke yangu. Ninaombea wafanyakazi wengine wote na mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Naombea watu watakaokuwa wanakuja kupata msaada wilayani. Naombea majukumu ya kazi. Naombea Mungu anionyeshe kama kuna mtu yote ambaye akija atahitaji msaada wa kiroho, anipe hekima namna ya kuachilia bila kuharibu kazi. Na niliona Mungu akinionyesha vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama huna macho ya namna hiyo, anaweza akaja mtu kununua ndizi mahali unauza na usione fursa ya kumshuhudia, kwa sababu wewe unawaza hela yake. Lakini Mungu hakukupeleka pale kwa sababu hana mahali pengine pa kukupa hela.